Ya kusimamia utendakazi wa madaktari nchini KMPDB inachunguza madai ya kisa kingine cha utepetevu wa madaktari katika hospitali ya Juja Road hapa jijini Nairobi. Bodi hiyo ilipokea malalamishi ya familia inayodai kuwa wahudumu wa hospitali hiyo walimdhuru kimatibabu mama aliyekuwa akijifungua na sasa yuko katika hali mahututi.
Nasikia uchungu wa Kenya.
Siku chache baada ya familia ya Scholastica Wanjiru, mama aliyepoteza maisha pamoja na mwanawe kuripoti malalamishi ya madai ya utepetevu dhidi ya hospitali ya Juja Road, familia nyingine imewasilisha malalamishi sawa na hayo dhidi ya hospitali hiyo. Familia ya Patrick Ng'ang'a inasema hospitali imehatarisha maisha ya jamaa wao Dorcas Ng'ang'a ambaye yuko katika hali mahututi katika hospitali moja ya kibinafsi hapa jijini Nairobi.
Dorcas hawezi akamove, hawezi akaona, yani like ako in coma, ni macho tu amefungua bado, lakini si eti kuna kitu anaweza recognize what is going on.
Bodi ya kusimamia utendakazi wa madaktari nchini KMPDB imethibitisha kupokea malalamishi ya familia ya Patrick Ng'ang'a na kwamba uchunguzi dhidi ya madai hayo umeanza, madai ambayo usimamizi wa hospitali ya Juja Road imekana. Kwa sasa Dorcas Ng'ang'a ambaye amekuwa kwenye chumba cha wagonjwa mahututi anaendelea na matibabu, huku mwanawe ambaye hajawahi kumuona tangu ajifungue akiwa mikononi mwa dadake. Haya yanajiri huku familia ya mwenda zake Scholastica Wanjiru ikipanga kufanya upasuaji ya mili ya mama na mwanawe wiki ijayo.
The family is planning to conduct a postmortem on Scholastica and her unborn child so that we can establish truly what happened to them.
Usimamizi wa hospitali ya Juja Road vilevile umekana madai ya utepetevu wa madaktari wa hospitali hiyo yaliyotajwa na familia ya Wanjiru. Huku familia ya Scholastica Wanjiru ikiendelea kuomboleza kumpoteza mpendwa wao pamoja na mwanawe kwa madai ya utepetevu wa hospitali hii, tayari wamechukua hatua za kisheria wakitumai haki itatendeka. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.